Vijana ni nguvu kazi ya taifa. Vijana ni chachu ya maendeleo katika taifa. Vijana pia ni nguvu ya kuleta amani katika taifa lolote. Vijana hao wameaswa kudumisha amani hasa katika kipindi hiki kuelekea uchaguzi. Mkurugenzi wa shirika la Power Youth Development na mwenyekiti wa jukwaa la Youth Coalition for Dialogue and Peace, Pedius Boniface, amewaasa vijana kutotumika vibaya kuvuruga amani katika kipindi cha uchaguzi. Ameeleza hayo katika warsha ambayo imewajumuisha vijana kutoka sehemu mbalimbali ikiwemo shule za sekondari, vyuo vikuu pamoja na vijana kutoka katika taasisi tofauti zisizo za kiserikali.
Tumewafundisha kuhusu namna gani wanaweza wakashiriki moja kwa moja kuielimisha jamii, lakini wao kama wao ni kwa namna gani wanaweza wakahusika moja kwa moja na kutotumika kwenye mlengo wa uvunjifu wa amani kwa makundi tofauti tofauti.
Na pengine mmewafikia vijana wangapi kuwapa elimu hii mpaka sasa?
Tangu uwepo wetu tumewafikia vijana wengi sana, tumeshawafikia vijana zaidi ya 1000, lakini kwa sasa tumewakutanisha wachache ambao ni vijana wadogo ambao tunapoelekea uchaguzi mkuu ni wale wapiga kura kwa mara ya kwanza ambao hawaelewi chochote, ni rahisi wao kutumika katika kuvuruga amani kwa sababu hawajui chochote. Kwa ndio maana tumewalenga hawa. Tunaamini hawa vijana tuliowafikia 50 ni viongozi katika makundi mbalimbali. Kwa hiyo tunaamini makundi wanayotoka, uwakilishi wa makundi yao ambayo makundi yao ni zaidi ya watu wengi sana, zaidi ya 100. Kwa hiyo tunaamini mmoja mmoja katika kundi lake atafikisha hii elimu kubwa kwenye makundi yake na kuweza kukuza sauti ya vijana katika kulinda amani tunapoelekea katika uchaguzi mkuu 2025.
Kwa upande wake, afisa maendeleo na mratibu wa mashirika yasiyo ya kiserikali halmashauri ya jiji la Mwanza, Robi Gweso, amewaasa vijana kuwa watulivu na kuendelea kuilinda amani kabla, wakati na baada ya uchaguzi.
Hapa vurugu sio mahali pake. Sawa ndugu zangu, sisi ni amani, amani, amani mpaka kieleweke. Kabla ya uchaguzi, kipindi cha uchaguzi ule muda na baada ya ni kuendelea na kulinda amani iliyoko ndani ya mtaa wako, kwanza kuanzia familia yako, kaya yako, mtaa wako, kata yako, mkoa wako na nchi yako, si ndivyo? Na kuwapokea wageni kutoka nje ya nchi kwa amani, waingie na watoke kwa amani. Ndio maana ya amani. Sawa ndugu zangu, lakini zaidi tumesisitizwa kwa siku ya leo, kwa mada ya leo ni role, jukumu la vijana kuilinda amani kipindi cha uchaguzi ndani ya nchi ya Tanzania.
Baadhi ya vijana waliohudhuria warsha hiyo wameeleza namna walivyopata elimu katika warsha hiyo, lakini na jinsi watakavyokwenda kuitumia elimu hiyo katika kudumisha amani kwenye kipindi hiki cha uchaguzi.
Vitu ambavyo nilikuwa sivijui nimejifunza, so inani-influence mimi kuwafundisha na vijana wenzangu waweze kujitambua, hasa tuna katika hiki kipindi cha uchaguzi wawe kichocheo kikubwa cha amani.
Kwa sasa nadhani maarifa yamezidi kuongezeka katika suala la ujuzi na namna gani nitalinda amani yangu katika nchi yangu ya Tanzania, hususan katika kipindi hichi cha uchaguzi, kwa sababu kumekuwa na mambo mbalimbali, na pia ukiangalia ni uchaguzi wangu wa mara ya kwanza ambao naenda kupiga kura ama kushiriki katika uchaguzi mkuu.
Nipende kuwashukuru waandaaji wa hii warsha kutambua sisi nafasi yetu kama vijana, kutuita, kutueleza na kutuelimisha ili tuweze kutambua nafasi pamoja na mchango wetu katika jamii.
Aidha, warsha hiyo imefanyika jijini Mwanza ambapo vijana hao wameshindanishwa kwa shindano la kuandika insha inayohusu namna kijana anavyoweza kuilinda amani hasa katika kipindi hiki cha uchaguzi mkuu.